Angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni
Pamekuwa kama kuzimu, hakuna wa kupiga kelele. Watu ukipiga kelele kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kutengeneza, basi inaonekana ni kama huna hekima. Wanadamu kukaa kimya ili hali upotovu na mabaya yakiendelea, basi huko ndiko kuwa na hekima. Mimi nachokwambia mtu wa Mungu, hekima si kukaa kimya. Hekima sio kukaa kimya. Hekima sio kukaa kimya. Ukipiga kelele basi itaonekana huna hekima. Ukipiga kelele, ukiongea kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kujenga, basi itaonekana huna hekima, huna hekima. Haya ndiyo yanayoendelea. Niambie kama kuna sababu za kukaa kimya ama kutokuongea. Tazama, haya ndiyo yanayoendelea. Niambie kama kuna sababu za kukaa kimya, kuna sababu za kutokuongea kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kubadilisha, kwa lengo la kujenga. Bila shaka umeona na umejua hakuna sababu ya kukaa kimya, hakuna sababu ya kutokuongea. Moyo wako unaujua ukweli kuliko ukweli mwingine wowote. Moyo wako unaujua ukweli kuliko ukweli mwingine wowote, maana tumeumbwa kwa asili ya Mungu, tumeumbwa kwa asili, kwa mfano wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu, hekima sio kukaa kimya ama kuto kuongea ongea. Kukaa kimya kwa hali hizi zinazoendelea, kukaa kimya, kuto kuongea kwa hali hizi, kwa haya yanayoendelea, ni ishara kwamba yaendeleage, ni ishara kwamba yaendeleage. Nimekubali, yaendeleage, yaache, yaendeleage. Sasa mtu wa Mungu, nikusomee hapa wenzetu waliojaribu kukaa kimya walijikuta ni automatic wanashindwa kukaa kimya. Walijaribu kuto kuongea, walijikuta ni automatic wanashindwa kukaa kimya, kuto kuongea. Walijikuta mioyo yao inawasukuma wakaongee mahala pa kuongea. Sasa hekima ni nini? Hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama kufurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima. Hekima sio kuto kuongea ongea. Hekima sio kukaa kimya ili hali mambo yanaendelea kuharibika, ili hali mambo yanaendelea kuvurugika. Hekima kwa namna nyingine, hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu, hata kama litaumiza baadhi ya watu. Lenyewe lengo lake ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine.